Na mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Ni katika jumba hili ambapo maafisa wa polisi walitolewa kijasho baada ya shambulizi baina ya polisi na mwanamume aliyedaiwa kuwa mgaidi. Wakazi wa eneo hilo la Githurai Kimbo wakiwa wamepaswa mbarika na kuwajulisha polisi kuhusu kuwepo kwa mwanamume huyo aliyesemekana kushiriki katika vitendo vya kigaidi. Ikawa kivumbi baina yake na mkewe na maafisa wa usalama, wawili hao wakimtumia mwanao wa miezi 8 kama ngao dhidi ya risasi za maafisa hao na kumfanya mtoto huyo kuzirai baada ya vitoa machozi kumiminwa kwenye jumba hilo.
They were living at the ground floor, the ground floor of this house. And then when they discovered that they were being trailed by the officers, immediately they discovered the presence of the officers around here. Then they retreated to some safe place up on top of, maybe it was in the third floor. And then they kept watch so that any officer who passes through this main door, they looped a grenade.
Hatimaye Felix Nyang'ang'a Otuko na mkewe wakauawa baada ya zaidi ya masaa 12 ya vuta ni kuvute, na guruneti 2 ambazo hazikutumika pamoja na risasi 64 kupatikana nyumbani mwao. Hata hivyo, mtoto wao aliepuka kifo na kukimbizwa hospitalini.
Kutokea hapa kwa balcony ndo tukasikia kitu imelipuka. Kutaka kujirusha ndo tukaanza kusikia mavitu, si tukakimbia tukaingia kwa bafu. Sasa ile moshi ndo ilikuwa inatuumiza yenye walirusha. Sasa tulikuwa karibu kukufa.
Maafisa watano pia walijeruhiwa katika shambulizi hilo na kupata majeraha madogo. Maafisa wa GSU pia waliungana na maafisa wengine ili kuwamaliza washukiwa hao. Kwingineko palikuwa na mashambulizi alfajiri ya kuamkia leo katika eneo la Mandera, vijiji vya Yatni, Chiracha na Hawal vikiathirika na kuwaacha watu watatu kufariki na wengine wanne kujeruhiwa vibaya. Ongezeko la mashambulizi humu nchini limezua tumbo joto miongoni mwa wengi. Huenda kuwa kuchelewa kwa kutajwa kwa waziri wa usalama wa ndani kukawa kisingizio cha yote haya. Saida Swaleh, KTN leo Jumapili.
Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia Wakenya kuimarishwa kwa usalama na serikali yake, huku akiwataka Wakenya kuungana na kufanya kazi pamoja. Haya yanajiri kufuatia matamshi kutoka kwa viongozi wanaolalamikia ukosefu wa usalama katika maeneo mbalimbali humu nchini. Huku hayo yakijiri, aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga amekashifu serikali kwa kuzembea kuhakikishia Wakenya usalama wao. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud ametuandalia mseto huu wa habari kuhusu hali ya usalama ilivyo hapa nchini.
Rais Uhuru Kenyatta ametoa onyo kali kwa wote wanaosababisha ukosefu wa usalama nchini, akisema kuwa ni jukumu la serikali kuhakikishia Wakenya wote usalama wao. Rais alisema haya katika ziara yake mjini Nyeri baada ya kuhudhuria misa katika kanisa Katoliki la Our Lady of Consolata mjini humo.
Pasipo usalama hata uchumi wetu hautaweza kukua. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishe ya kwamba kwa serikali yangu tutafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba tumeleta usalama katika kila kona ya taifa letu la Kenya.
Haya yanajiri muda mfupi tu baada ya wapinzani wake wa siasa kuikashifu serikali yake wakisema imezembea kuhakikishia Wakenya usalama wa kutosha. Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga amesema iwapo serikali ya Uhuru Kenyatta imeshindwa kudhibiti visa vya ukosefu wa usalama vinavyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, wawaeleze Wakenya bayana. Raila alikuwa akizungumza baada ya kuhudhuria maombi ya Jumapili katika kanisa la Lutheran hapa jijini Nairobi.
People are being killed, people are being lynched, but in the presence of security forces. So you ask yourself, why do we have policemen when women, children, older people are being hacked to death?
Na tukielekea maeneo ya Baringo, visa vya wizi wa mifugo vimeripotiwa huku viongozi kutoka eneo hilo wakiitaka serikali kuweka mikakati mwafaka ya kukabiliana na suala hilo. Inaarifiwa takriban watu 60 wameuawa na wengine 56 kujeruhiwa, huku zaidi ya familia 1200 zikipoteza makao tangu mwaka huu kuanza katika eneo hilo la Baringo. Kilichosalia sasa ni kwa Wakenya kusubiri kwa hamu kuona iwapo suluhu ya kudumu itapatikana baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumtaja rasmi waziri wa usalama wa ndani. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.